National Drought Response Steering Committee has provided humanitarian support in terms of food relief to families hard hit by drought. At least 768 vulnerable families in Umande Ward, Laikipia County, have benefited from the relief food meant to cushion them from famine. Beneficiaries have been advised against selling relief food for monetary gains.
Speaking during the relief food distribution exercise in Umande, Laikipia East, Deputy County Commissioner Patrick Muli noted that the beneficiaries were the worst drought stricken families and needed immediate humanitarian support.
Kuna ile criteria itumika kwa sababu hii chakula ingetosheleza kila mmoja, na tukasema tutumie criteria kwamba ni ile familia tunaona imefinyika sana kwa upande wa njaa, na tulikuwa tunaangalia maybe ni mtu ambaye ana mfugo yote, tunaangalia maybe kama hakuna mtu kwa hiyo mboma anafanya kazi.
He further warned beneficiaries against selling the relief food.
Tunataka kutoa onyo kwa watu wakipokea hii chakula, sana sana kwa wanaume wale ambao wanapokea chakula, sio chakula ya kuuza. Imeandikwa vizuri kwa hiyo bag ya kwamba it's not for sale.
National Drought Management Authority Laikipia County Coordinator Golicho Guyo said Mukogodo East and West was the most affected by drought. He said the beneficiaries received the rice, maize flour and packets of porridge flour.
Laikipia is one of the counties that was affected drastically by the drought, and currently the county has received some rains, but still the need for food is still there.
Tuko na miaka 4 hatujavuna kitu chochote kwa shamba. Mifugo imekufa, watoto wako na njaa.
Kwa hivyo tunashukuru serikali yetu kwa kutukumbuka na tunafurahi kwa kutukumbuka na azidi kutukumbuka zaidi, kwa sababu tunaathirika, mvua alikuwa hakuna, ukame anazidi.
According to the assessment conducted by the National Drought Management Authority in the county for the month of February 2023, the number of those in need of food aid moved up from 183,000 to about 250,000 people. For Lunchtime News, I am Teresa Mutai.